Halikani mwanaspoti mwenzangu na bati tunazo kwa siku ya leo ni pamoja na Mohamed Ibrahim aikana Yanga, Kichuya aigomea Simba, Chirwa apewa mshiko wake na Vodacom, Kapuya atembelea Yanga na kombe la Challenge kuanza Desemba 3. Karibu sana. Mohamed Ibrahim ameikana Yanga kwamba inamhitaji au anataka kusajiliwa na klabu hiyo ya Yanga. Amekana kwa kusema kwamba bado nina mkataba na Simba ambao umebaki kama mwaka mmoja. Sijafanya mawasiliano na timu yoyote ambayo inatajwa kunihitaji. Siwezi kuondoka Simba kisha nikatua Yanga au Azam, maana timu hizo zote ni sawa na huku nilipo. Nikipata timu nje ya nchi itaondoka, sio hapa nchini. Nadhani watu wanasema hivyo kutokana na nafasi finyu ninayopata kwa sasa, lakini swala la nafasi ni jukumu la kocha, akinipa nitacheza. Baada ya kutoka Simba, akili yangu inawaza kwenda nje na sio hapa nchini, amesema Mohamed Ibrahim maarufu kama Mo, akikana kutakiwa na timu ya Yanga. Shiza Kichuya ameigomea Simba kuongeza mkataba. Taarifa zinadai kwamba Kichuya amepiga chini ofa ya mkataba mpya wa kutumikia timu yake ya Simba ya kwa sasa na amepokea ofa kutoka katika moja ya vilabu vikubwa nchini Misri. Vilabu hivyo vinatajwa kuwa ni Ittihad Alexandria na Al Masry. Kiasi cha fedha cha ada ya usajili kinatajwa kuwa ni kuwa dola 80,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 170. Kichuya anatarajiwa kumaliza mkataba wake na Simba mwishoni mwa msimu huu, na endapo hatosaini mkataba mpya basi ataondoka bure kabisa kuelekea huko Masri na Simba hatapata chochote kabisa. Obrey Chirwa amekabidhiwa hundi yake ya shilingi milioni 1 kama zawadi ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Shughuli hiyo imefanyika leo kwa kukabidhiwa na maafisa wa Vodacom zawadi yake ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba wa shilingi milioni 1. Kapuya ametembelea ofisi za Yanga kama anavyoonekana pichani. Waziri mstaafu wa michezo Juma Othman Kapuya amefika makao makuu ya Yanga na kuzungumza machache na kupongeza hatua kadhaa za kimaendeleo klabuni hapo. Vile vile akaonyeshwa kombe ambalo Yanga wameweza kulichukua jumla kwa misimu mitatu mfululizo. VPL kuendelea kesho kwa mchezo mmoja kati ya Singida United na Lipuli FC katika uwanja wa Namfua hapo mjini Singida, kabla ya michezo mingine itakayochezwa hapo Jumamosi na Jumapili. Michuano ya CECAFA Challenge Cup inatarajiwa kuanza Desemba 3 hadi Desemba 17 na nchi zinazotarajiwa kushiriki michuano hiyo ni pamoja na wenyeji Kenya, Rwanda, Ethiopia, Burundi, Sudani Kusini, Zanzibar, Tanzania, Libya, Zimbabwe na mabingwa watetezi Uganda. Na makundi yamepangwa kama ifuatavyo. Kundi A litakuwa na Tanzania, Zanzibar, Rwanda, Kenya na Libya. Na kundi B litakuwa na Uganda, Zimbabwe, Burundi, Ethiopia na Sudani Kusini. Basi kwa siku ya leo hizo ndio habari ambazo tumefanikiwa kukusanyia. Basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa kupata habari nyingi zaidi za kimichezo, siasa na mengineo zaidi. Asante sana.